Dhumuni kubwa la kuwaita leo ndugu zetu waandishi wa habari ni kule kusambaa kwa clip ambayo imeonyesha kuwepo kwa chama kingine cha uwakala wa forodha ambacho kimesajiliwa na msajili. Tumesema tuwaite ili kuweza kuliweka sawasawa hili kwa sababu ni jambo ambalo limeleta taharuki kidogo, lakini vile vile pia limekuwa na sintofahamu kwa sababu tafsiri zake za Kiswahili zote zinasema ni vyama vya mawakala wa forodha Tanzania. Kwa hiyo kuna baadhi ya wadau wa serikalini, wadau wa sekta binafsi wamekuwa wakitupigia simu kutoka asubuhi baada ya clip hii kusambaa na kutaka kujua mustakabali wa Taffa uko vipi. Sisi kama Taffa, kama chama cha mawakala wa forodha Tanzania, ni chama ambacho kinaendelea kuwa chama pekee cha kusimamia na kuwasemea mawakala wa forodha Tanzania. Wote mnafahamu waandishi wa habari kwamba tulikuwa na uchaguzi wetu ulikuwa ufanyike mwakani mwaka 2023 mwezi wa 10, lakini kuna baadhi ya wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine waliamua kwenda mahakamani na kusitisha ule uchaguzi. Lakini taratibu za mahakama tuliziheshimu, tukasimamisha uchaguzi na tukaendelea na kufuatilia kesi ya msingi mahakamani na hukumu ikatoka na kuruhusu uchaguzi ufanyike mwaka huu mwezi wa pili mwaka 2024. Baada ya uchaguzi ule walipatikana viongozi halali waliopigiwa kura kama mnavyowaona hapa. Niko mimi rais, kuna makamo wangu na kuna wajumbe mbalimbali waliochaguliwa na wanachama hawa waliosimama na kusimamia demokrasia yao na kupiga kura. Baadhi ya wanachama waliokuwa wana mapungufu baada ya kushindwa kwenye uchaguzi wakaamua kwamba wauvunje umoja wetu kwa kujaribu kuanzisha chama kingine. Mpaka tunavyoongea, hata kama wana usajili hawana uthibitisho wowote wa kuwepo na wanachama. Manake chama lazima kiwe na wanachama, na wanachama wetu Taffa ni sehemu ya kumthibitisha mwanachama kabla hajapewa leseni na kamishna wa mapato, kabla hajatambulika kwenye uondoshaji wa shughuli za shehena. Kwa hiyo ndugu zetu hawa walivyoona wameshindwa kwenye uchaguzi kihalali, sasa wameamua kuchafua umoja uliopo kwenye sekta hii muhimu sana. Kwenye clip yao nafikiri wengi waandishi wa habari mumeisikia, wamekwenda kugusa kwenye sehemu nyeti ambazo sehemu hizi sisi kama Taffa tumekuwa mstari wa mbele kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao kuendelea kuiongezea tija bandari zetu, viwanja vyetu vya ndege pamoja na mipaka yetu na kurahisisha shughuli za uondoshaji wa shehena. Wengi wenu ni mashuhuda kwenye kikao tulichokaa na kamishna mkuu wa TRA baada ya kuingia kazini. Sisi tulikuwa ni sehemu kubwa ya kupongezwa na kamishna baada ya mamlaka ya mapato kuvuka malengo ya ukusanyaji wa kodi kwenye makadirio waliowekewa kwenye bajeti ya mwaka wa 2023 2024. Hili ni jambo ambalo kamishna mkuu aliona kuna haja ya kukutana na mawakala wa forodha na kuwafahamisha na kuwaelezea madhumuni ya mamlaka ya mapato kwenye mwaka mpya wa fedha 2024 2025, kwa kuwa aliutambua mchango wa mawakala wa forodha kwenye ukusanyaji wa kodi na kuweza kuvuka malengo. Vile vile kwenye ile clip yao waliongelea madhaifu yaliyo kwenye bandari zetu. Wote hapa nyinyi ni mashahidi, ndugu waandishi wa habari, serikali imewekeza vya kutosha kwenye kuhakikisha panakuwepo na bandari zenye ufanisi. Wengi ambao hawafahamu, serikali imewekeza kwenye mradi wa Dar es Salaam Maritime Gateway Project ambao ulianza mwaka 2017 kwenye kuboresha berth namba 0 mpaka berth namba 7 kwenda kuziongezea uwezo na kuziongezea kina. Lakini mradi huo nao ulienda mbele zaidi ukaenda kwenye awamu ya pili ambayo ilikuwa ni ya dredging, kuchimba na kuongeza kina, kufungua shingo ya lango la bandari yetu, lakini pia kuongeza sehemu ya kugeuzia meli ili kiwe na kina kirefu na kuweza kuruhusu meli zenye kubeba shehena kubwa kuweza kuitumia bandari hii. Kando na hapo, serikali imeenda mbali zaidi na kukaribisha waendeshaji wa bandari zetu Kutoka sekta binafsi wawekezaji wawili, mmoja ana berth namba 0 mpaka 7 DP World na mwingine ana berth namba 8 mpaka berth namba 11 ambaye ni Adani Ports. Wawekezaji hawa ni sehemu ya serikali kwenye kuongeza ufanisi wa bandari zetu, lakini pia kwenye kuongeza shehena kwenye huu ushoroba ambao unaotumia bandari ya Dar es Salaam. Wote tunafahamu kwamba tuna takriban nchi 8 zinazoitegemea bandari ya Dar es Salaam na vyanzo vyake mbalimbali kuweza kuvusha mizigo hii kutoka hapa na kuelekea nchi za jirani. Clip ambayo imetembea mitandaoni ya hawa watu, mimi nawaona kama ni genge la watu ambao wamekosa dira, ni clip ya kuenda kuichafua serikali kwenye uwekezaji ambao serikali imeweka. Na nichukue nafasi hii kuweza pia kuwafahamisha wanachama wa Taffa wote popote pale walipo Tanzania kwamba Taffa ndio itaendelea kuwa ni chama kinachowasajili na kuweza kuwasaidia kuhuisha leseni zao kwa mwaka wa 2025, nikimaanisha kwamba muda wowote kutoka sasa mamlaka ya mapato itatangaza taratibu za kuhuisha leseni kwa mwaka wa 2025 na kuangalia upotoshwaji unaofanywa na hili kundi la watu wachache ambao wamekuwa hawafurahii maendeleo mazuri na ushirikiano uliopo baina ya serikali na chama cha Taffa. Kwenye clip ambayo waliokuwa imetembea mitandaoni waliongelea mapungufu ya mifumo isiyosomana kwenye bandari zetu. Niombe kuwafahamisha umma na waandishi wa habari kwamba huu ni upotoshaji mkubwa ambao una madhara makubwa sana na kile ambacho serikali imewekeza kwenye upande wa mifumo. Kwa sisi ambao tunaingia kwenye vikao vya pamoja na taasisi za serikali ikiwemo PIC, ikiwemo TNBC, ikiwemo TPSF na vikao vingine, tunafahamu undani ambao serikali imetuwekea wazi kwamba ipo kwenye maboresho makubwa ya kuboresha mfumo wake wa TANSIS. Mfumo wa TANSIS ni mfumo ambao ni tailor made, mahususi kwa ajili ya uondoshaji wa shehena na kuwakutanisha wanachama wote kwenye dirisha moja. Wadau wote wa bandari wanakutana kwenye dirisha moja kwa kupitia mfumo wa TANSIS na kuweza kushirikiana kwa pamoja kuweza kuondoa shehena kwa wakati. Usemi wao kwamba mifumo ya serikali haisomani ni upotoshaji mkubwa ambao unakwenda kutia hofu na taharuki kwa watumiaji wa bandari ya Dar es Salaam. Lakini vile vile tunaangalia pia kwenye upande wa uwekezaji ambao serikali imeshirikiana na baadhi ya taasisi za sekta binafsi kwenye kuboresha vitu mbalimbali ikiwemo miundombinu. Kwenye clip ile walisema kwamba bandari yetu haina reli inayopita. Lakini kwa wale ambao wanafahamu, kuanzia wakati wa Afrika Mashariki tulikuwa tuna bandari iliyoungana na reli, ilikuwa inaitwa East African Harbours and Railway. Bandari hii imeendelea kutumika kwa reli na sasa hivi pia kuna reli ambazo zimetandikwa kule bandarini ambazo zinaweza kusukuma mzigo moja kwa moja kutoka bandari ya Dar es Salaam kupeleka kwenye bandari ndogo iliyoko hapo Kwala. Lakini pia kuna reli ya Tazara inayoingia bandarini na kuchukua mizigo ambayo inakwenda kwenye ushoroba wa kuelekea Zambia. Lakini pia kuna reli ya TRC ambayo inapokea mzigo kutoka bandari ya Dar es Salaam na kupeleka shehena hizi kwenye njia mbili tofauti. Njia moja wapo ikiwa ni ile njia ya Southport Mwanza kuelekea kwenye zile ferry wagons ambazo serikali imewekeza na kuvusha kupitia ziwa Victoria kutokea Port Bell Uganda. Lakini pia TRC imeanza kutangaza njia mpya ya kupeleka shehena kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda kwenye bandari kavu ya Isaka. Bandari ya kavu ya Isaka itaisaidia kwanza kupunguza gharama ya usafirishaji wa makontena kuelekea kwenye nchi za jirani ambazo ni Burundi pamoja na Rwanda, hata Uganda. Lakini pili, pia kutoa fursa ya bandari yetu kuendelea kuwa na nafasi ya kupokea shehena nyingine nyingi ili kuweza kuongeza ufanisi na kuongeza biashara kwa wadau wa bandari. Ni dhahiri shahiri kwamba Mwamko wa biashara ukiulinganisha awamu iliyopita na awamu hii, kwa sisi ambao tupo kwenye ushoroba huu ambao tunautumia bandari ya Dar es Salaam, umeamka kwa kiasi kikubwa sana. Fursa ambazo sekta binafsi ilikuwa inazikosa, nafasi ambazo sekta binafsi ilikuwa inazikosa kwenye kujadili na serikali, kuanzia kwenye kutunga sera, kuanzia kwenye kuweka utaratibu wa ushirikiano wa kibiashara, lakini pia kwenye masuala ya uwekezaji. Wote nyinyi ni mashuhuda, serikali imekaa na kurekebisha sheria inayoruhusu sasa hata wawekezaji binafsi kuweza kutumia reli ya serikali kuwekeza kwenye mabehewa na kusaidia kupunguza shehena bandarini. Lengo kuu la press conference yetu hii ni kueleza umma na wanachama wa Taffa kwamba tupuuze ule upotoshaji uliokuwa kwenye ile clip, na pia kuiomba serikali kuingilia kati na kuangalia upotoshaji wa namna hii unapokwenda kwenye social medias bila hawa watu kuchukuliwa tahadhari na kuchukuliwa hatua, unakwenda kudhoofisha nguvu kazi kubwa serikali iliyoiweka kwenye uwekezaji tunaoona hapo bandarini. Wanachama wachache ambao wamekosa maadili, wengine baadhi yao kampuni zao zimefungiwa, wengine wao wakiwa sio raia wa Tanzania, lakini wengine wao wakijinasibu kuwepo na PhD wakati wanakosa uweledi mdogo kabisa wa kuweza kuiona serikali ilichokifanya kwenye maendeleo katika sekta ya uchukuzi, ni watu wa kuogopwa kama ukoma. Kwenye ile clip wamekitaja ni chama kinachoitwa Tanzania Customs Agents Association. Kiswahili wanajiita Chama cha Mawakala wa Forodha Tanzania. Sisi tuliopo tunaitwa Tanzania Freight Forwarders Association, TAFFA. Kiswahili tunaitwa Chama cha Mawakala wa Forodha Tanzania. Nafikiri sasa mmeelewa maana ya mimi kuita press conference, kuiondoa ile sintofahamu. Mwandishi akiandika Kiswahili, mtu anaweza akafikiria ni chama chetu kimetoa shutuma mbaya kwenye bandari, kimeelezea mapungufu ya bandari. Sio kila mtu atatafsiri jina la chama kwenye Kiingereza, labda magazeti ya Kiingereza, lakini magazeti la Kiswahili itasema ni Chama cha Mawakala wa Forodha Tanzania, ambaye Chama cha Mawakala wa Forodha Tanzania kwa watu ambao ni wazoefu ni TAFFA. Hiyo ndio abbreviation yetu kwenye Kiswahili. Kwa hiyo maana kubwa ya hino press conference ni kwanza kuweka wazi kwamba ile clip haihusiani na chama hiki cha TAFFA. Pili, yale ambayo yameongelewa kwenye ile clip ya kuhusu mapungufu ya bandari tunayakanusha 100%, kwa sababu watu ambao hawaingii kwenye vikao vinavyojadili maendeleo ya bandari ikiwemo PIC, Port Improvement Committee, hawawezi kuwa na takwimu au na taarifa za kile serikali inachokifanya kwa kushirikiana na private sector. Kikao kile cha PIC kina wadau wote wanaohusika na bandari hii na kinafanyika mara moja kwa mwezi. Mtu ambaye anaingia kwenye kile kikao, ukienda ukimhoji leo na ukiasikia ile kwenye clip walioongelea kama mapungufu, ni sawasawa na uchochezi, ni sawasawa na kukashifu serikali, ni sawasawa na kubeza uwekezaji wa takriban zaidi ya dola milioni 600 kwenye uno mradi wa DMPG, Dar es Salaam Maritime Gateway Project, ambaye imeboresha base zetu namba 0 mpaka 7, imedeepen na kustrengthen, alafu na kutengeneza channel na kudredge bandari yetu kuweza kuruhusu meli zenye shehena kubwa kuweza kuingia Dar es Salaam Port. Juhudi hizi ambazo serikali inafanya ni sehemu ya sisi kupata mkate wetu wa kila siku. Sisi na serikali tunashirikiana kuitangaza bandari, kutangaza mipaka yetu, kuvitangaza viwanja vya ndege vyetu ili watu wavitumie, sisi tupate biashara ya kuondosha shehena zao na watoto wetu waweze wakaishi. Tulipe kodi ya serikali, watoto wetu waweze kuishi na sisi tuwe na maisha. Tunapoona mtu anakwenda kutoa takwimu za uongo Takwimu za kichochezi pasipo na taarifa kamili inabidi tusimame na kukemea, lakini pia inabidi tusimame na kufafanua, kwa sababu tuna majina ya kufanana kwenye tafsiri ya Kiswahili. Swali la tatu lilikuwa ni madhara yake kwa ujumla kwenye mnyororo. Wote tunafahamu ndugu yangu, the power of social media. Jambo ambalo halijathibitishwa ama jambo ambalo halina ukweli ama jambo la kuzusha linapotembea kwenye mitandao linakwenda kuzua taharuki kwa watumiaji wa bandari ya Dar es Salaam. Taharuki kwenye kukusanya kodi ya serikali, taharuki kwenye wanachama wanaofanya hizi biashara, lakini pia taharuki kubwa inakuja kwa nchi jirani ambazo zinaitumia bandari hii ya Dar es Salaam. Hii ni sekta nyeti sana, na sekta hii haipaswi kusemewa semewa na kila mtu anayetoka kila mahali bila kuwa na takwimu za uhakika. Ndio maana nimeomba serikali iangalie kwa kina ule upotoshaji kwenye ile clip ili iweze kuchukua hatua na iwe ni mfano kwa watu ambao wananyanyuka na kutoa takwimu za uongo kwenye vyombo vya habari.